ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyepewa kitabu cha Injili. Rehema na amani zimwendee Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wote wakafuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Ndugu zangu, leo nitazungumza mada hii kwanza. Nitazungumza mada kama mbili au tatu, tutaziweka sehemu moja au mbili, lakini nitajitahidi kwenda haraka haraka ili niweze kueleweka. Juzi nimezungumzia Christmas kuwa sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Jana nikasema Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu, na nikasema na huyo Yesu anayesema amezaliwa jana, Yesu si Mungu. Leo nimepigiwa simu na watu wengi sana, nimepigiwa watu kutoka Kasulu, kutoka Iringa, kutoka Dar es Salaam, wananiambia kwa nini unasema sio Mungu? Jamaa mmoja Kasulu ananiambia mimi nailinda imani bwana. Nikamwambia usilinde imani, linda maandiko. Imani inaweza ikawa ya kweli au sio ya kweli, na imani bila elimu ni kitu kibaya sana. Yaani kuwa na misingi ya imani, tumepokea mapokeo lakini bila elimu. Sasa nikapigiwa na watu nikauliza, mmoja akaniambia la, umetukosea sana Wakristo, naomba tuombe radhi. Nikamwambia hapana, ungesema nimemkosea Mungu ningeomba radhi, lakini kumkosea Mkristo naweza nikamkosea, nikamkosea Muislamu naweza nikamkosea, lakini ungesema umemkosea Mwenyezi Mungu, umemkosea adabu Yesu, umemvunjia heshima Mtume Muhammad, umemvunjia heshima Ibrahim, nitaomba radhi kwa Mungu aliyewatuma wa mitume kuja kusimamia haki. Lakini ukiniambia kwamba umewakosea Wakristo au umewakosea Waislamu, waombe radhi, kwa sababu Waislamu unapowakosea ina maana umekwenda kinyume na maandiko, umeyadhalilisha maandiko, ndio nitakuwa unasema umewakosea Waislamu. Unaposema umewakosea Wakristo, labda umekwenda kinyume na Biblia ambayo ndiyo Ukristo. Lakini kama umekwenda sawasawa na Biblia alafu Wakristo wao wako against na Biblia yao, itakuwa bado. Na ikifika mfike sehemu Wakristo mwelewe hizi ni challenge za kielimu. Msifikiri kila mmoja anaweza akajibu hizi hoja. Hoja zangu mimi ni za kisomi, za kielimu. Kama mtu akitaka asitake, hivyo ndivyo ilivyo. Hoja zangu ni za kisomi. Na ndio maana watu mnaishia kucomment kwa kutukana, matusi na kadhalika. Lakini kama yuko mtu anaweza akadebate na mimi, hata aliko kwa njia ya YouTube, naomba mimi niko wazi wala sina siri. Na mijadala hii ndio inakupeni upeo wa kufahamu mambo. Na duniani kote, hata vyuo vikuu vyote, alhamdulillah, hata vyuo vikuu vyote mijadala ndio inaleta upanuzi, yani kupanuka kwa fikra. Sasa ukitaka kujua kwamba Wakristo msipojiangalia mnajichanganya wenyewe, mnajitekenya, mnacheka wenyewe. Mfano, nitaanza na swala alilolisema Papa. Hili jambo la Papa nitalitolea ushahidi kesho mkubwa tu. Wa yeye mwenyewe amesema kwamba anawatambua mashoga, anawatambua na mabasha, yani wanaume wanaongiliana wanaume kwa wanaume, na amewataka maaskofu duniani wawabariki hawa watu. Unapombariki mtu, ina maana umelizika na kazi yake kuwa anafanya kazi nzuri, kazi ya kumpendeza Mungu. Sasa ndio unambariki kama kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo Papa aliposema anawabariki mashoga, ina maana amekubaliana kazi za wale watu ni nzuri, na amewataka viongozi wa kidini wabariki. Lakini bahati nzuri ni shukuru kwamba maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania katika mkesha wa Christmas na Jumapili ya Christmas ya leo wamepinga wengine, na nitatoa ushahidi wangu kesho inshallah. Wamesema, askofu mmoja kanifurahisha, anasema ni bora aliombee au alibariki jiwe ambalo litakwenda likafanyiwa ujenzi ili kuleta maslahi kwa binadamu, lakini hatuweza kubariki watu wanaofanya mchezo wa liwati. Sasa kama kiongozi wa kiroho anafikia kusema maneno hayo, kwa nini mnashindwa kutafakari? Lakini najua yeye askofu ambaye Popo amesema hivyo, sio Biblia haijasema hayo maneno, lazima tuseme la ukweli. Na ndio maana maaskofu wote wanapinga. Ingesema Biblia maaskofu asingepinga, lakini wanapinga kwa sababu kasema yeye. Na haya ndio matatizo ya kuwa na kiongozi mpaka anakuwa mtu mzima, mmemng'ang'ania tu mpaka uwezo wa ufahamu unaruka, anasema vitu ambavyo havipo, mmemng'ang'ania tu. Baba Mtakatifu ana utakatifu gani? Mtakatifu anamjua ni Mungu. Wewe kwa nini muite mtakatifu? La kwanza. Yaani nakupa mfano kwamba mnapoteza mwelekeo. Sasa jambo la pili kuhusu Yesu, Yesu sio Mungu bwana. Jambo la pili, Yesu sio Mungu, si Mungu. Nitatoa mistari michache ya Biblia. Nitaanza na Biblia katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Yesu mwenyewe anasema. Yesu anasema, kisha Yesu akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, kazi ulionituma nimekwisha kuimaliza. Basi mtukuze mwanao ili na yeye akutukuze wewe. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Sasa swali, anaposema kujua Mungu wa kweli na wa pekee, pekee inakuwa na mshirika? Pekee inakuwa na mshirika wa Kristo? Pekee haina mshirika. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu mwenyewe anasema yeye ni Kristo, ametumwa. Anayetumwa na Mungu anaweza akawa Mungu. Kwa ninaposema Yesu sio Mungu, ninasoma maandiko kama haya. Kama unao maandiko anasema Yesu Mungu, niletee. Mimi sina chuki wala sina tatizo wala sina ugomvi. Hii ni elimu. Ukisoma katika Yohana 8:40, Yohana, Yesu anasema lakini mnatafuta kuniua mimi mtu niliyesikia niliwaambia iliyo kweli, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu anasema yeye ni mtu. Sasa mimi kwa akili ya kawaida nikusikiliza wewe Mkristo wa kawaida, naweza kumsikiliza Yesu? Namsikiliza Yesu, nampenda Yesu. Yesu anasema yeye ni mtu, wewe unaniambia Mungu. Wapi na wapi? Ukisoma 2:21 Luka, tunaenda kwa haraka haraka. Inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Sasa swali wanauliza dogo, Biblia inasema Yesu alitahiriwa. Yesu alitahiriwa. Swali dogo, hivi Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba? Mungu anaweza akatahiriwa na watu aliowaumba? Haiwezekani. Kwa ndio maana Waislamu tunasema Yesu sio Mungu, na sio tunasema sisi, maandiko ndio yanausema. Sasa hapo umepinga Yesu, maandiko mimi ndio nayasoma. Mmoja sasa hivi saa 2 usiku kanipigia, nimemuuliza maswali kachemka. Wewe ngoja nakutumia tu kwenye message. Wewe tunaongea unitumie kwenye message ya nini? Na hata Qur'an ukisoma Qur'an sura 61 nakupa aya moja tu, aya nyingi zinaonyesha Yesu si Mungu. Qur'an sura 61 aya 6. Mwenyezi Mungu anasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu, nimekuja kusadikisha yaliyokuwepo kabla yangu na kutoa habari njema za mtume atakayekuja baada yangu, na jina la mtume wote ataitwa jina lake Ahmad au Muhammad. Aya, Yesu Mungu hapa, mbona hata katika Qur'an inathibitisha Yesu ni mtume? Sasa vipi mimi wewe nikikwambia Yesu sio Mungu ulazimishe tu Mungu, Mungu, Mungu? Jamani, acheni jazba. Imani bila elimu ni muflis. Mtajikuta mnafanya kazi za bure. Imani bila elimu ni mufilisi kabisa wallahi. Aya, acha hiyo. Nakuja kwenye swala linaloitwa Christmas, Xmas. Meza ya watu 10 hiyo. Jamani, Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu. Tunaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa, ina maana iendane na siku na tarehe. Ukisoma Biblia katika Luka 1 mstari wa 26, andikeni 1:26 Luka inasema, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti, kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na mtu wa mbali jina lake Yusufu. Malaika akaingia nyumbani humo akasema, salamu uliopewa.
Tazama, utamzaa, utapata mimba na kumzaa mtoto mwanaume. Biblia inasema mwezi wa sita malaika anatumwa. Sasa hebu tujiulize tu, kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 mnaokula Christmas wa Kristo ni miezi mingapi? Ni miezi sita. Sasa kama ni miezi sita, kuna mtoto anaweza akawa amezaliwa ndani ya miezi sita. Ni bora kidogo ingesogezwa mbele ikawa miezi saba, tungesema Yesu alikuwa ni njiti. Lakini hapo inaonekana ni miezi sita. Mmoja kanipigia leo, labda Yesu alikuwa njiti. Hapa alikuwa ni sasa alikuwa njiti. Toa maandiko, Yesu alikuwa njiti. Hana maandiko. Ah, wasomi. Toa maandiko, wapi Yesu alikuwa njiti? Hana maandiko. Lakini yeye ameshikilia tu. Ameshikilia tu. Sasa hebu nikuoneshe kidogo hao wazungu wanaokuleteeni Ukristo, waliouasisi Ukristo Afrika, wa misionari wa kizungu. Sasa hivi wazungu wanasilimu kweli kweli, wallahi, na wakisilimu wanalia sana kwa uchungu maskini. Wanajuta yani waliofanya katika Ukristo, wanajuta Wakristo, wanasilimu wazungu sasa hivi. Hebu angalia huyu mzungu anasilimishwa hapa. Hebu tuwekee ndugu mtangazaji, ndugu nani hapo kameraman. Hebu tuwekee hiyo picha hiyo. Angalieni mzungu huyo, ni mzungu anasilimu. Angalia alivyomwaga machozi. Mzungu anasilimu wallahi. Subhanallah. Allahu akbar.
Say, Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan abduhu wa
abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu.
rasuluhu.
I witness no God but Allah and Muhammadan messenger of Allah.
I witness no God but Allah and Muhammad messenger of Allah.
Barakallahu fikum.
ما شاء الله.
ما شاء الله، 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 brother، ما شاء الله.
Takbir.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. اللهم ثبته على الإيمان يا ربي، اللهم ثبته على الإيمان يا رب العالمين، اللهم ثبته على الإسلام يا رب.
Amin.
Nafikiri mmemuona au ni wazungu hao wanasilimu, na wako wengi. Huyo mzungu anasilimu analia kwa furaha. Leo angekuwa Mwafrika ungemwambia njaa, huyo mzungu ana njaa, unamwona ni sura ya njaa hiyo. Yuko Ulaya anakula milo mitatu anasaza. Kwa sababu mimi mtu mmoja kanishambulia sasa, Mwaipopo, njaa tu ndio imekufanya uache Ukristo. Kwa hiyo Ukristo unaweka watu kwa hela. Unavyoniambia ni njaa, nimekuja kwenye Uislamu kuganga njaa. Kwa hiyo kwenye Ukristo kumbe wanaweka watu, ukiona watu wamekaa kwenye Ukristo kuna hela. Una nini kufilisika? Katika Uislamu hakuna mtu anayesilimu kwa hela, wallahi billahi. Tena watu wakisilimu wanapata tabu, wanapata dhiki, wanapata shida kuliko watu walikokuwa kwenye Ukristo. Watu wakisilimu wanapata dhiki na tabu kubwa kuliko hata walivyokuwa katika Ukristo. Haya, sasa gani kaifuata? Na bahati nzuri ni kwamba mapesa, wala hakuna anayesilimu akapewa pesa, wala hata yani upewi chochote. Wewe ukisilimu kuna ngoma nzito, huku unafuata imani na yakini na utulivu, ili ukapate kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, historia ya Uislamu ni kubwa sana. Bahati mbaya tu Waislamu duniani tunajichanganya sisi wenyewe, lakini Uislamu ndio dini ya kushika kama Waislamu. Ama swala lingine la tiba, nimekuwa nikipigiwa simu, shekhe, vipi vipi vipi. Swala la tiba ni swala mtambuka, ni swala nyeti sana. Leo nitalizungumza kwa haraka haraka nalo. Tiba katika Uislamu imeruhusiwa, lakini unachokitibu uwe unakijua. Mfano, watu wengi mambo ya mikosi haya na mabalaa na maradhi ya kishetani, wengi wanafikiri ni mpango wa Mungu. Hapana, sio mpango wa Mungu, hiyo ni kazi ya shetani. Sasa Mungu anakuacha ili akuangalie katika huo mtihani anaokupa, kweli wewe utakuwa umeamini au hujaamini. Sasa kuna watu wakipatwa dhiki za namna hii na shida hizi ukimbilia kwenye ushirikina, na wako watu wema wakipata shida na dhiki kama hizi urudi kwa Mwenyezi Mungu. Utarudije kwa Mwenyezi Mungu? Ina maana unatafuta tiba ya kisheria.
Sasa utajijuaje kama umeathiriwa na ushirikina? Watu wengi sana wanaumia na ushirikina. Kwanza, dalili ya kwanza, mtu akiathiriwa na ushirikina, hebu tena mafuta chupa moja. Mtu akiathiriwa na ushirikina, dalili yake ya kwanza ni moyo kuwa unakwenda mbio kila wakati, unakwenda mbio sana moyo. Dalili ya pili ya mtu aliyeathirika na ushirikina ni maumivu makali sana ya kichwa. Kichwa kinakuwa kinamuuma sana. Naomba mnisikilize, mtu kichwa kinakuwa kinamuuma sana. Dalili ya tatu, mtu aliyeathirika na ushirikina, hata kama alikuwa na akili shule, anakuwa akifanya mtihani anafeli. Mtu akiathiriwa na ushirikina, dalili nyingine au uchawi au mashetani ni kuota ndoto usiku za kutisha, anaingilia au anaingiliwa. Dalili nyingine ni watoto kuwa wanalia sana usiku. Dalili nyingine ni mtu anaweza akawa yuko Ulaya anafanya kazi, pesa anapata lakini haifanyi kazi. Dalili nyingine ni mtu kupata stroke, una paralyze upande mmoja kabisa, inakupiga stroke. Wallahi, kuna stroke ya kisukari na pressure, na hasa watu wenye pressure. Unapokuwa na pressure unaweza kupigwa na stroke, lakini bado wachawi wanatumia hiyo hiyo pressure ulionayo kuitengeneza katika misingi ya kichawi, ili hiyo pressure isiwe pressure ya kula dawa za kihospitali za kibiolojia na ikakaa nomo. Ukila dawa haishuki, ukifanya chochote haishuki, wewe ni dhiki kila siku mpaka unashangaa imekupiga stroke upande mmoja. Hiyo ni pressure inayotokana na shetani. Min sharri waswasi al-ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Hiyo ndio kazi ya mashetani na wachawi. Dalili nyingine ni mtoto wa kike kutokuolewa au mtoto wa kiume kutokuoa. Huowi kabisa wala huolewi, hata ufanye nini, huolewi wala huowi. Wachumba wanakuwa wanakuja wanaondoka, au ukiolewa unaachwa, au ukioa mwanamke anakimbia. Hizo ni dalili za mtu mwenye shetani. Na wengine hata kupata kazi hapati kabisa. Sasa bahati mbaya watu wanafikiri kwamba sisi tunafanya tiba za kudipu. Mmoja amenipigia niambia, shehe, sasa nipe dawa nikipona ndo nitakupa hela. Nikamwambia mbona hospitali huwa mnakwenda mnachukua mnalipa hela tena mabilioni ya shilingi na kupona mponi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ndugu zangu, lazima tujue matatizo ya afya zetu na miili zetu. Unaweza ukawa wewe ni mzima, lakini kumbe watu wamekufanyia ushirikina. Na dalili nyingine ni kuwa unasikia vitu vinatembea mwilini kama vitu vinachoma choma. Sasa kiboko cha matatizo yote haya hapa mafuta. Naomba watu waelewe mafuta na niyaeleze kiufasaha na kiundani. Mafuta haya utayapata kwa shilingi 10,000 tu. Lakini nachonishangaza vile vile bado ni kwamba watu wengi sana mnaweza mkawa mnajitibu na mponi, kwa sababu kwanza mnajua kuliko yule anaenda kukutibu. Hii ni kitu mbaya sana Waislamu, na hata msoko Waislamu. Yaani mtu anakuwa mjuaji tu. Sasa wewe kama mjuaji, si ungejitibu huko? Unapokwenda kwa mtu ili kutibiwa, usiende na majibu mfukoni. Kuna mtu ananipigia simu, shehe, mimi nataka chupa moja tu basi. Shehe, unauza mafuta? Shehe, mimi ukiniambia nauza mafuta nakata simu. Yaani wewe ndio kweli, kama unataka mafuta nenda dukani kanunue ma olive oil yale yanayotoka Spain na Italy, unaambiwa zaituni ile ni zeti feki. Zeti ojini hii inayotoka Palestine kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Wallahi hii hata huo uchawi namna gani na uvuruga kwa uwezo wa Mungu biidhnillah. Sasa tatizo ni kwamba wagonjwa ni wajuaji. Mtu anakupigia simu na kwambia nataka chupa moja, wewe piga simu nieleze, shekhe, mimi na tatizo kadha kadha kadha. Sasa mtu kumwambia hivyo anafikiri kwamba wewe unataka hela, wewe unataka tuele. Yaani akili za Waafrika wengi au za binadamu wengi zimeishia kwenye akili za kipesa. Yaani unamweleza jambo la kumsaidia yeye, na kwa sababu wengi tumezoea kuibiwa, anataka umtengenezee slogan kama vile ya kumwibia, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unaumwa, hujui unaumwa, utajitibu vipi? Hii chupa moja inategemea ugonjwa wako una muda gani na ni tatizo gani. Unaweza ukatumia hizi chupa mpaka 10, inategemea ni tatizo gani. Unaweza kutumia chupa hizi 5, unaweza kutumia chupa hizi 2. Sio kama inaeleweka ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo watu wanaumwa, lakini watu wanaumwa wote Wanashindwa kukubali kujitibu. Hivi kweli ndugu zangu, shilingi 10,000 au kuchukua chupa 10 kama mtu anaumwa? Na bahati nzuri popote ulipo sisi tupo. Ukiwa Uingereza, ukiwa Uarabuni, ukiwa Marekani, tutakutumia kwa DHL popote. Lakini DHL tutakwambia ni bei gani unalipa, alafu sisi tunakutumia, zitakufikia mpaka mlangoni, mpaka mlangoni mwa Bwana. Na vile vile wale watu wanaohitaji dua, sisi tunafanya dua na dua ni bure, haina malipo. Sababu dua ni kisomo. Ila ukitaka kutoa sadaka utatoa wewe mwenyewe. Na ninavyosema sisi sio mimi peke yangu, nyuma nina watu wenye maarifa. Mafuta yenyewe ni hapa, nafikiri muyaone, ambao Mungu ameeleza katika Qur'ani surati Nur sura 24 aya 35. Nenda ukaisome hiyo aya, utayapata mafuta haya Mungu anazungumza. Sasa nimalize na kuzungumzia kwamba imani ni kitu nyeti sana. Sasa baadhi ya watu wanafikiri kwamba imani itakwenda kwa akili zake anavyotaka, kwa akili zake zinavyotaka. Imani haiendeshwi kwa akili zako zinavyotaka. Imani kwanza ni kusoma maandiko. Shehe wangu, usione sisi tumeacha Ukristo tumekuwa Waislamu. Tungetaka kukaa katika Ukristo tungekuwa saizi na maisha tunafunga matai, jasho linatumwagika. Allah inakwambia serious. Lakini nataka niwaeleze Waislamu, Uislamu ni dini ya Mungu. Na kwa bahati mbaya sana watu wanafikiri kwamba kuwa Muislamu au kuongoza Waislamu kwa dunia hii unaweza kuongoza tu Waislamu kivuluvulu. Hii dunia Waislamu si dunia kama ya dunia ya miaka 50 iliyopita. Hii dunia inaendeshwa na watu wenye maarifa, watu wenye akili, watu wenye uwezo wa kufahamu, watu wanaoangalia mbele, watu wenye focus, yaani watu wenye uwezo. Sio mnakuwa na mtu anakuongozeni, mtu hana uwezo kwa kigezo eti cha kuweza kusoma herufi za Kiarabu. Hatutotoboa abadan, abadan, abadani. Dunia ya leo inataka watu wasome. Watu wanapokuwa viongozi, hata kama wakusoma, kuna watu ni viongozi, Mungu kawapa uwezo. Mfano nimalize pale Mwembe Chai, wakati sisi tunasilimu pale palikuwa na watu wana uwezo. Wallahi, Dar es Salaam nzima hakuna msikiti ambao uliweza kutangaza Uislamu, kusaidia watu kama msikiti wa Mwembe Chai. Mwembe Chai alikuwa imamu ni Sheikh Omar Bashir, Mungu amrehemu amlaze mahala pema. Mwembe Chai kulikuwa na imamu msaidizi alikuwa anaitwa Sheikh Musa, huyu ni Mzanzibari Mpemba, yupo mpaka leo, bonge hivi giant. Alikuwepo katibu mmoja anaitwa Juma Shame, huyu ni Mpemba, yupo mpaka leo, kamuulizeni Mwembe Chai wakati ule, sisi tunasilimu. Alikuwepo katibu mwingine anaitwa Kisko, alikuwa anafanya sana mazoezi ya kukimbia Kisko, kakake na huyu wakili Juma huyu Mwembe Chai. Mwembe Chai alikuwepo Mwarabu mmoja anaitwa Sheikh Juma ameshafariki. Mwembe Chai ilikuwa ni Mwembe Chai kweli kweli wakati ule, Mwembe Chai kweli. Watu walikuwa wanatoka online, nakumbuka Burundi wakati watu wanauana Burundi, wanakuja Mwembe Chai, madam unaweza unao passport ndio, umeingia kisheria ndio, basi tulia hapa msikitini lala. Analala na Waislamu wanamchangia kila siku, na viongozi hawachukui hata shilingi. Na Bwana Feza alikuwa Mwarabu mmoja anaitwa Sheikh Amdun, na yupo mpaka leo, yuko msikiti wa Ibadi pale Mwembe Chai. Nendeni mkaulize, ule ndio msikiti ulifanya kazi ya Mungu. Watu wake walikuwa na standard education, lakini walikuwa na maarifa, walikuwa na huruma, walikuwa wanaweza kuongoza watu, walikuwa na uwezo mkubwa sana, mkubwa mno. Na hapajatokea msikiti wowote, msikiti wa Mwembe Chai kiongozi kama walivyokuwa hawa. Nasema ukweli, hata mwende mkaulize viongozi. Kwa ninachozungumzia kwamba ndugu zangu wasiokuwa sisi wanajipanga. Angalieni hata hao Mayahudi, hata hao Mayahudi waangalieni, Mayahudi waangalieni. Kazi kubwa Mayahudi waliwekeza kwenye teknolojia. Yahudi ni taifa la watu wachache sana, lakini walikuwa linasumbua dunia. Sasa nitoe tu homework kwamba sisi Waislamu tunao dini ya kweli, tunacho kitabu cha kweli cha Qur'an, tunaye mtume wa kweli Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, tunaye Mungu wa kweli ambaye ni Allah jalla jalalu, Tunao maswahaba watukufu wa Bwana Mtume, tunao mashekhe wa kweli wenye kujua dini na kumjua Bwana Mtume. Hoja ya kimsingi, kwa nini dini yetu inacheza mark time? Na Mungu ameshatoa ahadi katika Qur'ani, katika surati Nur. Allah anasema nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walivyokuwepo kabla yenu, ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamisheni dini yenu na nitakubadilishieni yale mabaya yenu yakawa ndiyo mema. Mungu anasema, anatoa ahadi atasimamisha dini. Kwa maana nzima dini haisimami. Ni wazi Waislamu tumekwama, tumefeli kutokana na mitihani tulionayo. Dunia tumeipa kipaumbele sana kuliko akhera. Hatukatai dunia tusijenge. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jengeni dunia kama mtaishi milele, na jengeni akhera yenu kama mtaondoka. Kwa watukufu wapendwa katika imani, ndugu zangu Waislamu wenzangu, nimependa kutoa ushuhuda huu wa Uislamu, na Wakristo naendelea kutoa ushuhuda huu wa Uislamu. Hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Nje ya Uislamu ni kutafuta migogoro na Mungu. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa sana. Hii ndio dini. Mimi nakushukuruni sana, nawashukuru sana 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 sana. Endeleeni kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV, endelea kusubscribe, kucomment na kushare, na fuatilia channel yetu na TikTok yetu, fuatilia vizuri, utapata mambo mengi mafupi mafupi kama utakuwa huna muda wa kuingia kwenye channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Lakini subscribe na comment na share ili upate mambo mengi. Dawa hii ukitaka mafuta haya utayapata popote ulipo, tunakutumia. Nimalize na wale watu wenye tabia, wenye ugonjwa wa mgoro. Mgoro ni ule utumbo una nyama, kuna kitu kama utumbo kinatoka kwenye haja kubwa, maumivu makali sana, nakupatia dawa. Na jambo la pili, watu ambao wanashindwa kufanya tendo la ndoa, nitakupa kitu kinaitwa hakuna kulala, na wale wenye vidonda vya tumbo, na wale watu wenye tezi dume. Tezi dume, usiende kupasua bure, ni gharama kubwa. Nipigie simu kwanza, tumuombe Mungu mimi na wewe, alafu baadaye utakwenda kufanya operation. Nikushukuru sana, bye bye. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.